Mahakama ya Juu.
Za kupitia Shirima kutoka kwa baadhi yao wanaonaje kuhusu hatua hiyo ya NASA. Asante sana ndugu, jina lako ni nani na utanieleza maoni yako kuhusu tukio ambalo limejiri sasa hivi.
Mi naitwa Mbao ya Taxi Nyeri. Raila amefanya vizuri kwenda kotini, kwa maana muamuzi ni koti na hakuna haja ya maandamano kuharibu vitu za wenyewe. Sasa tumeamua kwa maana koti ndio mwisho na tumefurahi. Tumefurahi kwa hiyo jambo amesema.
Kwa hivyo heri hivyo kuliko maandamano, ndivyo unasema nikikupata vizuri?
Ya, ndio nasema 100%.
Naam, asante ndugu. Hebu tusikie kutoka kwa jamaa mwingine yuko hapa kueleza maoni yako kuhusu kile ambacho kimejiri. Jitambulishe. Naam.
Mimi naitwa David Mageria. Jubilee now already we have won the election. Let the court decide. It's okay.
Okay, it's okay. What he has done. Okay, thank you. Tusikie wengine upande wangu huu. Unaitwa nani ndugu?
Kwa majina mimi naitwa Charles Degwa, hii ni chairman ya bodaboda katika kaunti hii yetu ya Nyeri. Penye tunasema Raila Odinga amefanya vizuri sana kwa sababu ameenda mahakamani. Tumekuwa na hofu, tulikuwa tunashindwa atatangaza nini, lakini finally tumeona ile mambo tu anasemaga ya kotini ndio ameenda. Kwa hivyo wacha aende kotini, mahakama iko ya juu zaidi ya Supreme Court, na tuko na majaji wako na huo uwezo wa kutoa hiyo kesi kulingana na venye inafaa. Kwa hivyo sisi tunasema ni asante kwa sababu hakuna vitu vitaharibiwa. Mali yetu itakuwa safe kwa sababu amewaambia wasifanye maandamano.
Kama itafanya jambo la haki. Unasemaje kuhusu hilo?
Hilo tunasema kusema ukweli mahakama itafanya haki, lakini haki yenye itafanya italingana na kwenye venye hiyo form anasema ya 34A ama 34B. Kama imekuwa shwari hakuna kitu watafanya, watafanya kesi kulingana na venye hiyo fomu inasema. Haswa hata kama nchi za nje zimesema ya kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na ulikuwa wa ukweli na ulikuwa sawa, lakini sasa yeye anasema haukuwa sawa. Kwa hivyo wakienda kotini, kama majaji wataona haikuwa haki, basi watafanya hiyo kesi.
Sawa, asante sana. Ndugu, tueleze jina lako na maoni yako kuhusu tukio hilo.
Kwa majina naitwa Andrew Njenga na maoni yangu ni ya problem is Hornbill Spain. Kila masaa hapa ni mimi, kila masaa hapa ni mimi. Kama vile kumeendelea kusema yani kwenye Biblia ile imesomwa kukasemekana ukweli itafungua watu macho. Kwa hivyo vile itaamua akuwe na hiyo haki kwa roho yake.
Sawa, asante. Tusikie kutoka kwa mwanadada. Asante sana, karibia hapa karibu. Tueleze jina lako na maoni yako kuhusu uamuzi wa NASA.
Kwa majina naitwa Lydia Kadhambi kutoka Nyeri. Mi nasema hizo elections zilikuwa fair, lakini amefanya vizuri kwenda kotini juu kotini ndio inafaa kuamua. Hatutaki mambo itokee kama ile mwaka ingine ya 2013. Kwa hivyo nimesema wacha ende a complain tujue, juu koti ndio inatusimamia sisi wote.
Kwa majina naitwa David Hulethiga, mimi ni mkazi wa huku Nyeri. Kwa maoni yangu, mimi nishaona nimechagua na kama mara nne. Nikiona Raila akishindwa uchaguzi wowote haamini ameshindwa. Kwa hivyo mimi naona ni mtindo wa kusema akishindwa hakubali. Koti akienda mahakamani akiamuliwa, kesi ikiamuliwa isimumfavor, anaona ameshindwa. Kwa hivyo kazi yake haamini makoti.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu amesema atakwenda tena mahakamani, unamueleza nini ama unasema nini kwa NASA?
Mimi nasema hata akishindwa saa hii atasema makoti haikum.
Haya, sawa, asante sana. Jina?
Majina yangu ni Charles Wanjohi, mkaaji wa Nyeri.
Inua tu kichwa.
Nataka kumshauri Raila ama.
Asante. Mwingine ni wengi kweli kabisa wanataka kutoa maoni. Hawa wote ni wenyeji wa Nyeri, ngome ya Jubilee. Je, maoni yao ni gani kuhusu uamuzi wa NASA kufika mahakamani? Jina lako ndugu?
Mimi naitwa Joseph Mwangi, mimi ni mkaaji wa Nyeri. Kitu naweza sema Raila amefanya kitu cha busara sana, yaani kitu ambacho kinafurahisha wengi. Juu hii kitu amefanya ni kitu ya ajabu sana. Juu kuliko wada waende wapigane, vitu zetu zipotee, watu waumie, unajua hakuna haja. Lakini serikali ndio itakuja kuamua kama ni ukweli ama ni ulongo. Na kama ni ukweli basi ukweli usimame. So ni kitu cha busara sana amefanya.
Sawa. Asante sana. Wa mwisho kabisa, naona hata ana vazi, ana sare za Jubilee. Naonekana wewe ni mwanadamu wa Jubilee kabisa. Haya, tueleze maoni yako kuhusu hatua ya NASA.
Haya, kwa majina naitwa Amos Makoha.
Mimi nasema ya kwamba
Makoha.
saa hata venye ameenda huko haina haja, yeye ni kujisumbua na kusumbua. Tunajua sisi wa Kenya tulipiga kura na sisi tulichukua mtu mwenye tunajua atatuongoza, hata akienda wacha aende, mahakama yenyewe iamue. Najua hata itaamua venye watakuwa wamesikizana huko.
Sawa, asante sana Mashirima. Baadhi tu ya maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri, wengi wakiunga uamuzi na hatua ambayo NASA inatarajia kuchukua ambayo ni kufika mahakamani. Kwako Mashirima.
Asante sana Carol Nderi. Moja kwa moja sasa nakupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki pia anaweza kuchukua ama atakuwa anachukua maoni ya wananchi kutoka eneo hilo. Mtalaki, katika kaunti
Yenyewe kutoka kwao. Na bwana, mimi ningependa tu unieleze, umeweza kusikia muungano wa NASA ukisema kwamba utaelekea mahakamani. Majina yako alafu tueleze maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Mohamed Onyango. Mimi ni mkazi wa hapa na supporter wa NASA, supporter number one. Na sisi kama watu wa Mombasa tumesikia habari na tunaona kwamba ni a very wise decision kwamba mzee amepewa advice mzuri, tufuate sheria because Wakenya wengi wamekufa, na sisi tukienda kwa court tunajua tutapata haki yetu pale. Na humble appeal yetu kwamba kwa judiciary ni kwamba hii ni time yao kwamba wa redeem themselves na wapee Kenya haki na Wakenya wote waridhie, na sisi tunatumainia kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia na mahali tunaenda. Walai hapo tukifika, wazungu wanasema we'll cross the bridge when we reach there, lakini sisi tuna confidence kwamba tutakapofika pale, sisi kama Wakenya na watu wa NASA tutapata haki yetu ambayo tulikuwa tunaomba kupata.
Asante sana. Wanasema palipo na wazee hapaharibiki jambo, na ndiposa basi nije kwako, labda utueleze, umesikia maoni ya kiongozi wa NASA na muungano wa NASA kwa ujumla kwamba wao wanaona kwa sasa ni waweze kuelekea mahakamani, na wanasema kwamba kulingana na kile ambacho kimekuwa kikitokea mwaka 2013, kwa sasa idara ya mahakama ina fursa ya kuweza kurekebisha mawili matatu. Maoni yako?
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Rafael Wakaya na mimi ni mkazi wa Nyali, eneo la Ziwa la Ng'ombe. Kwa kufikia sasa Wakenya walikuwa wanamngojea aseme nini, na kwa kusema kweli tukiangalia Justice Maraga na tukiangalia Mutunga 2013 tunaona kutoka 2013 mpaka saa hii tuko na mabadiliko, na mabadiliko siyo ya Raila peke yake. Tuna expect Justice Maraga pamoja na Supreme Court kwa jumla wawe ni watu wako kadri, na nikisema wako kadri wasiseme hii kitu kwa sababu wanasema kwa Raila, lakini waseme kwa sababu wanataka kusaidia umma, kwa sababu Raila siku moja Raila atakuweko, lakini zile vipengele ama zile kanuni za kufuatilia mambo za koti, basi naona mambo itakuwa ni mazuri zaidi.
Asante sana. Na iwapo basi naweza kusonga upande wa pili hapa niweze kupata mawili. Mzee, umeweza kusikia mwenyewe kwamba watu sasa watakuwa wanaelekea mahakamani na kwamba ile sherehe wengi walikuwa wanangojea kwamba Rais Uhuru Kenyatta huenda akaapishwa hivi karibuni, sasa itaelekezwa katika tarehe tofauti. Maoni yako iwapo tunapoelekea mahakamani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Philip Mbithi Kiema, ni mkaaji wa Mombasa na mimi ni supporter wa NASA. Na kusema kweli nimefurahi vile kiongozi wetu Bwana Raila Amolo Odinga amekuja kuona kwamba ningeomba koti yetu, hiyo Supreme Court yetu ni iangalie malalamishi ya NASA. Maana ukiangalia kusema kweli watu walijitokeza wakapiga kura na people were looking for the change.
Labda nipate kwa mwisho kabisa sauti ya kijana, iwapo unaweza kuja, kwa sababu hatuna kijana. Oya, nieleze kama kijana, wewe umekuwa ukifuatilizia siasa, umepiga kura na kwa sasa tunaelekea katika mahakamani. Wewe unaona kwamba una imani na idara ya mahakama kuhusiana na kesi ambayo itakuweza kufikishwa na muungano wa NASA?
Asante sana kwa majina ni Otieno Nicholas, na nadhani imekuwa ni mara yangu ya kwanza kupiga kura. Na mwaka huu nilijitoa nikijua kuwa naenda kukaribisha serikali ambayo inaenda kushughulikia vijana. Hiyo ilikuwa inaleta shida nyingi sana, hata majirani walikuwa wanalaumu NASA wakisema kuwa NASA wanaleta vurugu. Kwa hivyo hilo jukumu ambalo wamechukua kwenda kotini ni sawa, na hakika kuwa koti yetu ya Kenya inaenda kutoa uamuzi ambao utakuwa inasaidia pande zote mbili.
Asante, nilikuona ukisema mawili matatu. Wewe maoni yako ni yapi?
Kwa jina mimi naitwa Bwana Albert. Maoni yangu, nimeona Raila amepoteza mara ya pili na sioni kama koti itasaidia. Kuna jaji moja anaitwa Wasame. Last petition alimwambia Raila kwamba elections are won in the ballot, not in the court. Is the same judge yenye bado atakalia kwa hiyo kiti yake aamue ni hii petition yenye imeletwa. Na mnakumbuka Bwana Raila alisema mpige kura na mara hii sitalia. Tunatuambia kwamba mtu kama Chebukati alikuwa ameshurutishwa kutangaza Raila na Uhuru Kenyatta. Namaliza, angalia ile petition ya mwisho. Mtu kama Mutunga mwenye alikuwa kwa street alitangaza, aliamua kwa dakika 10 na sekundi 15. Nadhani mara hii Maraga ataamua kwa sekundi 5.
Na asante sana Mashirima, umeweza kuwasikia hapo.